Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga wamefanya ziara kukagua chanzo cha maji cha Mabayani, kujionea upungufu wa maji katika chanzo hicho na changamoto zinazosababisha ukosefu wa maji. Akizungumza mara baada ya kutembelea chanzo hicho cha maji, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalah amewataka wananchi kutunza mazingira ya vyanzo vya maji, akiwataka watendaji kuhakikisha maji yanapatikana wakati wote.
Sasa tukasema hapana, kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, kama viongozi, kamati ya siasa, kwa mwenyekiti ambaye kuna kiongoza chama hiki kwa mkoa wa Tanga, sema lazima tuweze kufika eneo la tukio tujionee uhalisia. Nashukuru nanyi waandishi wa habari tumeona kwa pamoja. Bahati nzuri kwamba mpaka sasa kwa upatikanaji wa maji kwenye chanzo tuna maji ya kutosheleza kwa miezi 7. Lakini changamoto ambayo ipo sisi tumeona kwa pamoja, leo mtu ukiambua rangi unazitambua kwa macho. Ukiambua hii ya kijani unajua rangi ya kijani imekaaje, hii ya blue unajua rangi ya blue imekaaje, hii njano unajua njano imekaaje. Ukiambua rangi ya maji unafahamu rangi ya maji ikoje. Sasa tumeona sote kwa pamoja rangi ya maji jinsi ilivyo, kwamba sio rangi ya maji yenyewe, pamekuwa na rangi tofauti na rangi ya maji. Hii tafsiri yake ni kwamba sisi wananchi tunaharibu vyanzo hivi vya maji kwa shughuli zetu za kibinadamu. Wako ambao wanachimba madini katika vyanzo vya maji, wako ambao wanalima, wako ambao wanakata miti. Kila mmoja anayo shughuli yake anayoifanya kibinadamu katika vyanzo vya maji. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tunatoa wito kila mwananchi katika mkoa wa Tanga, tunazungumzia mkoa wa Tanga ndio mkoa tuliopo kama viongozi, aache kufanya shughuli ya kibinadamu katika maeneo haya ya vyanzo vya maji. Twajua tunahitaji kupata riziki kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, lakini lazima tuangalie na athari za kutafuta riziki hizo. Lazima tukubaliane, kwa sababu leo unapofanya shughuli za kibinadamu kwa ajili ya kutafuta riziki yako katika chanzo cha maji, ukumbuke unakwenda kuathiri mamilioni ya watu katika maeneo mengine. Kwa hiyo tuiagize serikali, viongozi wetu wa serikali mkoa wa Tanga wachukue hatua kuanzia sasa hivi. Hili neno la kuwa watu kila siku wanalalamika, watu wanafanya shughuli za kibinadamu, tunakaa tunawatazama tu, inakuwa sio kitu kizuri. Athari yake ndio hii tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo wao wachukue hatua, watu waondoke kwenye vyanzo vya maji wasifanye shughuli za kibinadamu, kwa sababu maji haya yanapatikana kwenye jiji la Tanga na Muheza, watu hawapati rangi ya maji, wanapata maji mekundu. Kwa hiyo watu huwa wanalalamika, kwa sababu ili maji yale ukiyapampu ukiyaleta hapa huwezi kuyapeleka kwa wananchi moja kwa moja, lazima uyatibu. Kuyatibu kwake maana yake utatumia gharama kubwa sana. Ukitumia gharama kubwa sana lazima upandishe bili kwa wananchi. Lazima upandishe gharama ya utumiaji kwa wananchi. Kitu ambacho tutaona kwamba athari yake kule umeifanya wewe, lakini athari yake inakuwa ni kubwa baadaye. Kwa hiyo pamoja na lakini tuipongeze serikali, tumpongeze Mheshimiwa Rais, tumpongeze waziri wa maji, lakini tuwapongeze pia wataalamu wetu wa maji kwa jitihada kubwa wanaifanya pamoja na changamoto hizi ambazo zinazotukabili.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Tanga UWASA Geoffrey Hill akaeleza upatikanaji wa maji, huku meneja ya TANESCO mkoa wa Tanga Injinia Julius Sabu akaeleza upatikanaji wa umeme katika kituo cha kutibu na kusambaza maji.
Hali ya maji iliyokuwa imetusumbua hapa kwa wiki hizi mbili, lakini kwa miezi kadhaa sasa, lakini zaidi imezidi wiki hizi mbili za mwezi huu wa pili. Hapa tumekuja kwanza kwenye chanzo cha maji ili tuone hali ya uwepo wa maji, japo umeacha kutiririka tarehe 23 mwezi Januari, lakini bwawa letu lina ujazo wa lita bilioni 7.7. Kwa hiyo haya maji yaliyoko hapa ni kama lita bilioni 7.7 iliyobaki humu bila kuendelea kutiririka. Kwa uzalishaji tunaofanya maji hayo tuna uwezo wa kuzalisha takriban miezi 7. Mvua zisiponyesha kwa miezi 7 ijayo ndio tunaweza tukaanza kuzungumzia changamoto sasa. Lakini kwa taratibu za kwa ratiba ya Tanga mvua zinategemea zinaanzaga tarehe 15 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunatazamia kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3 plus or minus, basi tunatarajia mvua zitaendelea kunyesha na utoro hapa utaendelea kama kawaida. Kama katibu unakumbuka mara mwisho tulipokuja mwezi Disemba yalikuwa yanatiririka mengi tu hapa. Kwa tarehe 23 Januari, tuseme kama wiki tatu sasa ndio yameacha kutiririka. Tunategemea ataendelea tena kuanzia tarehe 15 kutiririka mwezi Machi. Kwa hiyo hali ya maji ipo. Hali ya uharibifu wa mazingira ni kama tulivyoona sasa kwenye bwawa lenyewe tulipopita kwenye tuta pale, maji bado ni mekundu. Kawaida anatakiwa yawe na rangi ya maji. Siku zote anakuwa na rangi ya maji. Sasa hali ya shughuli za kibinadamu katika chanzo cha maji ambacho tulizigundua kipindi kile, hasa uchimbaji wa madini wa kinyemela ulikuwa umeanza, ndio yalitupelekea maji yetu kuwa machafu hivi, na kwa hiyo yanatutumia gharama kubwa sana kwenye kuyatibu.
Changamoto ya umeme chini ya 380 ilikuwepo, lakini tulijaribu kupitia kwa kina hivi vipimo. Kwanza tuliuliza hapa, kwa nini hizi mashine zinazimwa kwa mkono badala ya kuacha zitripu zenyewe? Ndio tukapewa hiyo changamoto kwamba zimeandikwa pale ikifika 380 zisiendeshwe. Lakini baada ya kupitia tripping mechanism ya hizi mota ni kwamba zina protection kubwa kabisa na imesetiwa kwenye current, ambapo itaona kwamba ile current inapeleka hitilafu kwenye moto, kwenye mota ina trip. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kuanzia sasa hivi, juzi hiyo, tuache ile ya kuzima kwa mkono, tuache, kwa sababu tuliona system ya protection inafanya kazi vizuri, tuache protection ifanye kazi yake vizuri kama inavyotakiwa. Na ndicho kilichotokea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Badala sasa ya kuona voltage tu zimefika 380 na kuzima, zimeachwa mpaka protection itakapopeleka signal kwamba hapa unapoenda sasa unaenda kubaya, inakata yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona sasa tangu tuache wakati huo, sana sana ikipungua sio zaidi ya nusu saa, voltage zinakuwa zimejiimarisha. Kwa hiyo mitambo inaendelea kufanya kazi. Tulioleta sisi tumeileta kwa dharura, tumeitoa Dodoma kwenye wilaya fulani ili angalau iweze kusaidia kipindi hiki ambacho wao wanajipanga kutafuta hiyo transformer na kupata hizo IVR.
Pamela Chaula, Tanga TV.